Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu ametueleza yaliyojiri kwenye maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna Mtume alivyosimama imara mpaka dini imetufikia na sisi tumepata Uislamu, alhamdulillah. Lau sikusimama sawasawa kwenye yale yaliyotokea, basi pengine tusingekuwa hivi leo. Lakini alisimama kupambana na vishawishi, vikwazo mbalimbali mpaka akafanikiwa. Ukisoma yale maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sehemu ile ndogo ambayo mwalimu wetu ametuambia, utaona vitu viwili ndio muhimu, pamoja na kuwa viko vingi, lakini tuchukue vitu viwili tu katika vile vingi leo tuondoke navyo, vitusaidie katika maisha yetu, sio ya dini tu, lakini maisha yetu ya kawaida. Nayo ni ile wazungu wanaita consistency na commitment. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu kidhati kisawa sawa kwenye kazi yake. Ndio hiyo neno la Kiswahili, sijui ndio hilo, shehe atanisaidia, tunafasiri vipi commitment? Kujizatiti imeambiwa. Sasa hiyo unaiona kujizatiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Najua mwalimu atakuwa yeye au mwenzio ametuambia nyuma, Makureishi walipoenda kwao na kumwambia, shahidi anaikumbuka, inna ibna akhika yasubu alihatana, anamwambia mzee wake, bwana, mtoto wa ndugu yako anatukana miungu yetu, wa yusafihu ahlamana, anafanya sisi wote kuwa hatuna akili, wenda wazimu. Kwa hiyo bwana, sisi tumekujia ukae na mtoto wa ndugu yako umzuie hiki anachofanya, sisi hatutaki. Vitisho vile vilikuwa vikali, safari zilikuwa tatu zile. Moja ya kuambia basi huyu tupe sisi tukamuue, sisi tutakupa mtoto mwingine. Nyingine ikawa ile basi ongea na mtoto wa ndugu, kama anafanya haya kwa sababu anataka mali, sisi tumekubaliana tutakusanya mali zetu tumpe yeye. Fanya haya kwa sababu tu anataka cheo, sisi tumekubaliana tutamfanya yeye ndo mkubwa wetu hapa Maka, lakini aache haya mambo yake. Kwa hiyo ya tatu ilikuwa ni hii waliomwendea na kumwambia haya maneno, kwa bwana mzuie. Mzee alipomwita na kumwambia bwana, usinibebeshe nisiyoyaweza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu akamwambia, lau kama wangeweka jua kwenye mkono wangu wa kulia, mwezi kwenye mkono wa kushoto, ili niache jambo hili, nisingeliacha hata yudhhirahu Allahu au ahlika duna, mpaka Mungu alidhihirishe au kinyume chake mimi niangamie, lakini siwezi kuacha. Aliposema maneno hayo akainuka huku analia. Ami yake alipoona kule kujizatiti, commitment ile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye jambo lake, akamuita akamkumbatia na kumwambia endelea. Kwa hiyo jambo lolote lile ili ufanikiwe, maadamu si dhambi, usitanie tanie, jizatiti. Hata kama unauza Big G tu pipi na nini, usitanie, yani sio kwa unauza, kuna watu wakitokea unajifanya kama haupo, kwa sababu Watu watakuonaje kuwa unauza pipi? Sasa ukishaanza mwenyewe kwamba kile kitu chako unakinyanyapaa, hakuna commitment, huwezi kufanikiwa. Na ndio wao Waingereza kule wanasema without commitment you will never start. Kama kujizatiti hakuna, huwezi kuanza. Itakuwa kila siku kama unajaribu hivi. Kuna mtu alianza biashara, namjua shahidi vizuri kabisa, maskini anauzauza sambusa. Sasa lakini kumbe zile sambusa alikuwa anauzia mbali na kwao, kwa sababu kule kwao hataki kuonekana kwamba yeye ana biashara ya kuuza sambusa. Sasa kuna pahala mimi na yeye tulikuwa shahidi, yule bwana ndo anatokea sambusa sambusa, mabinti wa kule mtaani kwao. Sasa kumbe wakatokeza, he, kumbe unauza sambusa, karibu atupe ile nani akimbie. Sasa kile kitu ukianza kukitoa thamani mwenyewe, ukawa una kinyanyapaa, huwezi kujizatiti kwenye hilo jambo, ile commitment itakuwa hamna, na without commitment you will never start. Lakini la pili, unajifunza hiyo consistency ambayo mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisema, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Katika matendo yanayopendeza mno kwa Mwenyezi Mungu ni yale yanayodumishwa, unakuwa consistent kwenye kufanya hata kama kidogo. Wako watu walikuwa wanaswali hizo rakaa 100 tahajjudi, rakaa 1000 tahajjudi. Sasa usikurupuke na wewe ukataka hizo 1000, siku ya pili ukaumwa miguu ukashindwa. Hata kama wewe unaswali mbili tu, lakini hudumu, ndio inapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukidumu ndio utafanikiwa. Sharifu wanajua habludumu, wanasema yaqta'ul hajar, kamba inayodumu kwenye kisima pale inakata jiwe. Sasa kinachokata ni ile consistency. Lakini ukiwa hueleweki, leo umeanza kuuza machungwa, unasema sasa hivi nimesikia bwana watu wanakielewa, sijui kuna hivi, mara umerukia hivi, mara umerukia hivi, huwezi kufanikiwa na huwezi kumaliza. Ndio wao wazungu wanasema without consistency you will never finish. Kama hudumu kwenye jambo huwezi kufika mwisho, kwa sababu haudumu. Leo umerukia hiki, umerukia kile. Na yale maneno tunaambiwa man burika lahu fi shay'in falyalzamu, mtu akibarikiwa kwenye jambo adumu hapo, asitoke. Ushabarikiwa kwenye biashara yako ya michele na nini, usije tena ukasema na wewe unataka kuleta pikipiki kutoka China ndio unakwenda kuumia huko. Hapo ulipobarikiwa baki hapo hapo. Kwa hivyo mambo mawili tunajifunza katika sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu kagusia kudumu na kujizatiti kwenye dini. Ni hivyo hivyo, yale ya faradhi yabaki kwenye faradhi, yale ya sunna usitake kubeba kubwa, beba japo kidogo, udumu hapo. Usitake kujibebesha kwamba na wewe lazima kila siku umalize juzuu. Kama unaweza aya mbili, soma aya mbili kila siku, utasoma aya mbili. Lakini chochote kile jizatiti na udumu katika hilo jambo, na utaona kule kudumu ni jambo linachukua muda. Leo tumeweza kukusanyika hapa kwa kazi iliyofanywa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, consistency, yani kwa kudumu moja kwa moja miaka 23. Lakini wewe biashara yenyewe hata miaka mitatu bado unasema oh, mimi naona sifanikiwi, matatizo mengi, bora niache, ndio unarukia huku unarukia huku. Tumekusanyika kwenye kazi iliyofanywa moja kwa moja kwa kudumu na matatizo na shida na dhiki na kufanyiwa kila namna ya maudhi kwa miaka 23. Kwa hiyo without commitment you will never start.
And without consistency you will never finish. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha hivyo, kadumu moja kwa moja. Na sisi kwenye dini yetu tufanye hivyo, kule kwenye dunia yetu tufanye hivyo. Kama unasoma usitanie, usiseme nasoma soma. Dumu, soma kweli. Na katika kusoma kweli dumu, utafanikiwa. Kama unafanya biashara hivyo hivyo. Kama umeajiriwa pahala kwenye kile ulichoajiriwa kufanya, ukishika ya mambo mawili utafanikiwa. Na nidhamu inayotakiwa kwenye lile jambo. Yoyote yule unaomsikia kawa tajiri, daktari mkubwa, sijui mwanachuoni mkubwa, ukifuatilia ndani yake utakuta kuna mambo haya mawili: commitment na consistency. Hakuna ile mipango yenu ya yani mara pap nimeshinda bingo, uongo. Hakuna. Yani shahidi anapenda nirudie kwa vijana, ndo narudia. Hakuna kitu kinachokuja kwa mkato. Soma, wapitie wale watu wote unaosikia wamefanikiwa. Hakuna hiyo mara pap, hamna. Ni mambo ya kufikirika tu hivi. Lakini ukienda kwenye uhalisia utakuta ni mambo mawili: commitment na consistency. Ushahidi wa wazi ni wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yake imefanikiwa, alijizatiti kisawa sawa, lakini alidumu kwa miaka 23, ndio sisi tumekusanyika hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.